Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Na hii ni taarifa kutokea mkoani Kigoma. Serikali imeahidi kutoa shilingi milioni 90 kwa ajili ya umaliziaji wa ujenzi wa maabara tatu katika shule ya sekondari Kalya wilayani Uvinza mkoani Kigoma. Shule hiyo ya sekondari ya Kalya ina jumla ya wanafunzi 450 ambayo inahudumia vijiji vinne, ambapo wananchi wa kata hiyo kwa pamoja walianzisha ujenzi wa maabara tatu za sayansi ambazo ujenzi wake umefikia katika hatua ya maboma. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Ummy Mwalimu, baada ya kutembelea na kuona jitihada za wananchi, amesema kwamba serikali itapeleka fedha kwa ajili ya kumalizia ujenzi huo sambamba na vifaa vya kujifunzia. Naitwa Mika Ndaba, mwenzangu ni Ali Dreams TZA.
Nimeona nije kuangalia ujenzi wa hili bweni, majengo ya maabara kwa sababu kuu mbili. Kwanza, nimefurahi sana kama alivyosema mwalimu mkuu kwamba shule ilianza 2006 na majengo madarasa 4. Sasa tuna madarasa 9 na ambayo yalifanyika katika awamu zilizopita. Kwa hiyo kubwa ambalo limenifanya kusimama hapa ni kutaka kusema kazi inaendelea. Kwa hiyo Rais Samia Suluhu Hassan kupitia bajeti ya ofisi ya Rais TAMISEMI tunakwenda kukamilisha maabara hizi tatu, kwa hiyo tutaletea shilingi milioni 90. Kazi inaendelea. Lakini jambo la pili nimefurahi sana na ndio maana nikataka kuja mbali, kata ya mbali ya halmashauri ya wilaya ya Uvinza. Nilisema Dodoma kwamba katika zile ajira za walimu tumejitahidi kumaliza tatizo, kupunguza, hatujamaliza, kupunguza tatizo la walimu wa physics na walimu wa chemistry, kwa sababu kulikuwa na shule zaidi ya 1000 hazijawahi kumuona mwalimu wa physics aliyeajiriwa. Tulikuwa na shule zaidi ya 400 hazijawahi kumuona mwalimu wa mathematics aliyeajiriwa na serikali. Nimefarijika sana. Unaitwa mwalimu nani?
Naita Mwalimu Haji au Mwalimu Hanga.
Naomba Mhaji tupige picha. Yaani kwamba sasa maneno ambayo tulisema tunaenda kupunguza tatizo la walimu wa physics, sasa huyu amefika hapa Kalya, kilomita zaidi ya 300 kutoka makao makuu ya halmashauri. Samia Suluhu Hassan oye.
Oye.
Hatusemi kwamba walimu wa physics wanatosha na chemistry wanatosha, lakini angalau tumefanya lile tatizo. Na kwa sababu kuna vyombo vya habari, narudia tena, kama kuna shule yoyote ya sekondari ya serikali haina mwalimu wa physics hata mmoja, haina mwalimu wa chemistry hata mmoja, haina mwalimu wa biology hata mmoja, haina mwalimu wa mathematics hata mmoja, wanitumie ujumbe wa simu, kwa sababu lengo letu ni kuangalia angalau watoto wetu wapate walimu wa masomo ya science. Tanzania tunataka kuwa nchi ya uchumi wa viwanda. Bila wanasayansi hatuwezi kufika kule ambapo tunataka kufika. Kwa hiyo nimefurahi sana na nikutakie kila laheri, lakini nimefurahi umekuja. We mtu wa wapi?
Mtu wa Iringa.
Mtu wa meona. Sasa ndio maana jana narudia tena agizo langu, naibu katibu mkuu huko hapa. Walimu wote, watumishi wa afya wote waliopangwa Kigoma, marufuku kubadilishwa. Wasipokuja tutatangaza. Nani anataka kwenda Uvinza, tuna nafasi, tutamwambia. Nani anataka kwenda Katavi, tutamwambia tuna nafasi. Ametoka Iringa, amefika hapa Kalya Uvinza. Na Kalya yenyewe ndugu zangu, kuna vyombo vya habari mkisikia Kalya sio kwamba ni Uvinza pale, ni kilomita zaidi ya 300 kutoka makao makuu ya halmashauri. Lakini mimi mwalimu nataka kukutia moyo, wewe umeonyesha uzalendo. Kwa sababu jana kulitokea maoni kwamba labda kwa mikoa hii ya pembezoni tuajiri watu wanaotoka maeneo haya. Sio Mwalimu Nyerere alivyotufundisha, sio Mwalimu Nyerere alivyotaka Tanzania kila mtu awe nyumbani kwao, sio mafunzo ya muasisi wa taifa letu. Kwa mimi nikupe moyo, nikupe hamasa, lakini nipo na timu yangu. Tumeona DPP yuko wapi? DPP tunaenda kutafuta fedha tuhakikishe shule zetu za pembezoni za msingi na sekondari, zahanati zetu za pembezoni na vituo vya afya, tunajenga nyumba za watumishi. Lakini pia tuhakikishe tunaweka mazingira bora. Hakuna umeme hapa Kalya, twendeni tukanunue hata sola, Tuwape walimu wote ambao wako katika shule zetu za pembezoni. Hili hatuwezi kushindwa. Hatuwezi kushindwa. Kwa mimi nikutie moyo mkurugenzi, naamini umempa fedha yake ya kujikimu. Sio akae hapa alafu siku zipite hata hela ile ya kujikimu hana. Anataka kwenda kununua godoro, anataka kwenda kununua kitanda, sawa. Kwa watumishi wako wote nataka walipwe hawa ambao wamekuja kuripoti. Hakikisha unawapa fedha yao ya kujikimu ya siku 14. Sawa.